Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, ambapo weekend nyingine mwanana tunaangazia jumla ya mechi 9. Siku ya kesho tunaangazia mechi 5 na hatimaye siku ya Jumanne tuangazie mechi zingine 4. Na kama kawa siko peke yangu ndani ya kipindi, upande wa katikati mwa uwanja Mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali, Jushman, inakuwaje?
Iko sawa, mambo fresh.
Hiyo draw ya weekend unaipataje?
Angalau tulipata alama. Mara nyingi Aston Villa huwa wanatufunga
Na una imani kwamba bado Arsenal atachukua ligi? Okay, tamu tena zaidi. Pande wa kushoto niko naye aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, Innocent Mutiso. Mutiso, uko sawa?
Niko fiti kabisa.
Hiyo draw pia wewe uko sawa nayo ama unaona kwamba Arsenal ligi imeenda?
Game ikiwa ngumu hivyo, draw iko tu sawa.
So draw iko sawa.
Draw iko sawa.
Nafurahia sana wana Arsenal wanapoongea kuhusu draw, manake walikuwa wametuzidi sana na ushindi ambao walikuwa wanatarajia. Tuangazie mechi za kombe klabu bingwa bara Ulaya kama nilivyokujuza hapo awali, mechi 5 siku hiyo ya kesho ya Jumatano. Tuanze na mechi hii, Atletico anapiga dhidi ya Leverkusen. Nataka nipige na mwenzangu Jushman, inakuwaje?
kwa sare ya magoli. Manake timu zote mbili ziko zimejikakamua.
Naam, vile ninavyotizama mechi hii mwenzangu Mutiso, Atletico ni kama ana uwezo mkubwa wa kupata ushindi nyumbani dhidi ya Leverkusen. Mtizamo wako?
Wako na uwezo mkubwa na ukiangalia mechi yao ya weekend walipigwa bao 1-0 dhidi ya Leganes, na Leganes ni timu kubwa huko chini, na Atletico Madrid walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuongoza jedwali pale Uhispania, lakini hiyo mechi ilifanya Real Madrid waka overtake. Sasa wako on 46 points, na hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Bayer Leverkusen ukiangalia pale Ujerumani wameanza kugain momentum. Mechi tano zilizopita wamepiga bao 14. Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Atletico Madrid na pia kwa Leverkusen. Naungana na yeye kusema sare, lakini ya mabao.
Sare ya mabao anasema Mutiso. Tuangazie mechi ya pili hiyo kesho, Liverpool anapiga dhidi ya Lille. Hii inasalia na we Mutiso. Tumemwona Liverpool aking'ang'ana sana licha ya kwamba alipata ushindi, hatukumuona Mohamed Salah. Inakuwaje? Salah anazama ama kuna uwezekano atatamba katika mechi hii?
Lazima tatamba. Nadhani Liverpool pia wanaangalia huku kwingine. Unajua saa hii wako na pointi 18, wako na perfect record pale Champions League. Na ukiangalia jedwali vile iko kutoka namba 3, that is Arsenal wakiwa na 13 points, hadi namba 24, only 5 points. 5 points zimeseparate hizo timu zote. Kwa hivyo ukishinda leo unapanda juu kwa jedwali, ukishindwa unajipata huko chini kwa jedwali. Kwa hivyo hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Lille, na sidhani watatoa pointi pale Anfield. Liverpool watashinda.
Jushman, Liverpool anapata ushindi. Bado narejelea kumtaja Mohamed Salah. Hatukumuona uzuri sana katika weekendi licha ya kwamba Liverpool aling'ang'ana sana kupata alama 3.
Ndio. Liverpool wako nyumbani. Salah jinsi unavyomtaja, mechi kama hii ya wa timu zile zimekuja Uingereza, ndio mechi zile Salah huwa anatamba sana. Mechi hii ya Lille na kuhakikishia Salah atakuwa katika score sheet. Ni mechi ambayo Liverpool magoli 3, Lille 0.
Jushman anasema Liverpool atatamba katika mechi hiyo, tusubiri tuone itakuwaje. Mechi nyingine ambayo nataka tuangazie, Club Brugge anapiga dhidi ya Juventus. Jushman, Club Brugge anapiga dhidi ya Juventus. Juzi katika ligi yake alimfunga Milan.
Wamemfunga AC Milan. Ndio, na ilikuwa mechi ngumu sana.
Tutarajie nini dhidi ya Club Brugge?
Ni mechi ambayo unaona Bruges wako nyumbani wakicheza kwao huwa pia wanajituma, lakini ukiangalia katika ranking timu za Italia ukikompea na timu za Ubelgiji, huwa za Italia ni kama zina nazipa kipaumbele. Mechi ambayo Juventus watatoka na alama 3. Juventus 1, Bruges 0. Itakuwa low scoring.
Mutiso, Juventus alitamba uzuri sana dhidi ya Milan katika mechi ambayo ilichezwa katika weekendi, lakini anapiga na Bruges ambaye pia hajakuwa kitamba vizuri sana katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya.
Wameachana na pointi moja peke yake. Juventus ndio wako juu ya Club Brugge, and hii mechi pia itakuwa ni ngumu sana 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 kwa Club Brugge. Juventus wameanza kupick momentum na kupiga AC Milan, hiyo ilikuwa no mean feat because AC Milan ndio walikuwa wametoka kuwa champions wa Italian Cup, walicheza huko Saudi Arabia dhidi ya Inter Milan, wale ndio wanaongoza jedwali Italia. Kwa hivyo hii mechi itakuwa ni ngumu sana, napatia Juventus kichwa.
Juventus kichwa, anasema Innocent Mutiso. Bologna dhidi ya Dortmund. Hey, Jushman, Mjerumani ataweza kweli?
Dortmund form yao ina dip. Sijui ni kwa nini. Wanaenda kwa Bologna ambayo pia ni very stubborn akiwa nyumbani. Ni mechi ambayo Dortmund watapata draw.
Anapiga draw.
Draw.
Mutiso
Mechi ngumu sana hii kwa timu zote mbili. Ukiangalia Bologna pale Italia wanafanya vizuri sana, lakini ukiangalia huku kwa bingwa wa Ulaya wako na only 2 points from 6 matches, wako chini sana hapo.
Bara Europa.
But Borussia Dortmund pia mechi zao tatu zilizopita wamepigwa vilivyo, si bao moja, si bao mbili, tatu kuendelea. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwao, na nasema itakuwa either Bologna washinde ama draw.
anasema Bologna ushindi ama sare. Tumalizie siku ya Jumanne kwa mechi hiyo ya mwisho, Monaco anapiga dhidi ya Aston Villa. Villa ataweza kweli? Hii ni daraja ambayo hajazoea Villa. Ataweza katika mechi hii?
Mkufunzi wao Unai Emery ana experience sana katika hizi kombe la Europa na kombe la bara za UCL. Anawapeleka ugenini kule Monaco. Ukiangalia ranking ya England na Ufaransa, England kidogo wana ubabe. Ni mechi ambayo Aston Villa watapata ushindi, lakini utakuwa ushindi mfinyu.
Mwenzangu Mutiso amemtaja kocha wa Aston Villa kuwa ufunguo katika mechi hii. Unaungana naye?
Ni ukweli yeye pale Europa na UCL, kama ukiangalia akiwa pale Villarreal msimu uliopita kabla aingie Aston Villa, walifika hadi semifinals na wakapiga hadi Juventus, wakapiga hadi walipiga matimu kubwa kubwa including Juventus. Kwa hivyo wako na a very huge big chance, na pia ile experience huyu kocha ako nayo ndio itafanya Aston Villa watatambaa huko ugenini. Kwa hivyo pia mimi prediction yangu ni Aston Villa kichwa.
Tusonge mbele, siku ya Jumatano mechi nne ambazo zinaratibiwa. Tuangazie mechi ya Arsenali dhidi ya Dinamo Zagreb. Hawa ni wana Arsenali wote wawili. Nitasalia na Mutiso kabla niingie kwa msemaji Mzee Mandevu. Mutiso, Arsenali atatamba ama bado atatamba, atasuasua kama alivyosuasua kwenye ligi?
Hapana, Arsenal watatamba. Hii team Dinamo Zagreb si team yenye unaweza linganisha. Ukiangalia ile team iko na kipaumbele hapo ni definitely ni Arsenal, na pia Arsenal vile wamekuwa cup games wamekuwa wakicheza vibaya sana. Ukiangalia dhidi ya Manchester United tulitolewa FA Cup, dhidi ya Newcastle pia tuna yumba yumba pale semifinals za Carabao Cup. Kwa hivyo sasa kwa hii cup game pia I don't think Mikel Arteta anataka kuyumba yumba kwa sababu sasa Arsenal iko na pressure mingi sana. Kwa hivyo hii ni mechi lazima washinde, ndio roho za mashabiki zirudi pale kwa Arsenal. Kwa hivyo Arsenal kichwa.
Msemaji wa Arsenali Mutiso anakupatia ushindi.
Tuko nyumbani.
Bado unaona kwamba
Tuko nyumbani. Tuko nyumbani dhidi ya timu ambayo katika hizi orodha za UCL sio vile anajulikana sana. Home advantage 2-0 Arsenal.
Ai, wana Arsenali wanasema kwamba atatamba mwana Arsenali. Tusubiri kutizama. Mechi nyingine ambayo tunaangazia ni PSG nyumbani dhidi ya Man City. Mutiso bingwa mtetezi hachezi kama bingwa mtetezi kwenye ligi. Atatamba kwenye michuano hii ya kombe klabu bingwa bara Ulaya.
Hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu timu zote mbili hazijakuwa zikifanya vizuri sana pale Europe. Ukiangalia Man City wako position 22, PSG wako position 20, 26. So itakuwa ni kila timu inataka kushinda, na mimi vile naona ukiangalia form ya Man City ndio wako na walishinda, walipiga Ipswich, lakini it's Ipswich City wako pale chini wanafight ya relegation. Kwa hivyo hii ni mechi itakuwa ngumu sana kwa Man City, na nitago very bold na hii mechi, PSG kichwa.
Anasema PSG kichwa. Jushman, Kevin De Bruyne amerejea lakini bado amenyamaa.
Amerejea. Amerejea.
Tutarajie nini kwake?
Ukimwangalia Kevin De Bruyne jana vile alivyocheza weekendi dhidi ya Ipswich, yeye ndiye alikuwa kama nguzo pale katikati na akaisaidia mchezaji kama Foden kufunga magoli mawili, ukaona kama Haaland akakuwa kwa score sheet. Kwa hivyo Kevin De Bruyne sasa ameanza kurejea, ile jeraha yake ni kama anaanza kuwa match fit, na akiwa match fit hata wakicheza ugenini PSG ole wao na tofautiana sana na Mutiso. Kevin De Bruyne anaenda kuwasaidia Man City.
But ile ilikuwa Ipswich, ile ilikuwa Ipswich, that was Ipswich.
Man City wanaenda kupata win pale, wanaenda kupata win ya 2-1.
Haya, Jushman anaona kwamba Man City atatamba.
Tungoje.
Mutiso anasema hiyo ni kupaka upepo rangi. Tuangazie mechi nyingine. Real Madrid anapiga dhidi ya Salzburg. Jushman, umeongea sana.
Madrid ako home na form yake imekuwa pale 3 Salzburg 1.
Mutiso, unakubaliana kwamba Madrid
Nakubaliana, Madrid sasa wako fiti, wamerudisha form na sasa wanaongoza jedwali pale Uhispania. Itakuwa na mabao mingi mechi hili. First half over 1.5.
Over 1.5 anasema Mutiso. Usisahau kwamba Madrid kwa sasa ndiye anayeongoza jadwali ya ligi kule Uhispania. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia ni mechi kati ya Sparta anapiga dhidi ya Inter. Deni Jushman, unaionaje?
Inter win, clear win, Inter kichwa.
Inter kichwa?
Sioni Sparta Praha wakitoa jasho Inter Milan, kwa hivyo Inter Milan kichwa.
Nani atasaidia Inter kwa mtizamo wenu? Nani ndio ufunguo?
Lautaro Martinez.
Kuna Lautaro Martinez, kuna Marcus Thuram, kuna Nicolo Barella, kuna wachezaji wengi
Lautaro Martinez.
Kikosi kimeiva.
na pia mastrika wao wakikosa kufunga, tumekuwa tukiona the last couple of weeks tumeona Dumfries akifunga bao mbili dhidi ya Atalanta. Tumeona not Frimpong, huyu right back wa Inter Milan anaitwaje huyu wa Muitaliano alipiga bao pia juzi.
Jina lake.
Unasema bao linakuja kutoka popote.
So bao inakuja kutoka popote. Kama ma strikers hawapati mabao, madefender wao pia wanakuja kwa sababu wanacheza na 3-5-2 formation. Kwa hivyo wale ma wing backs wao wanapanda mbele sana na ni attacking, they are attacking full backs.
Haya, tunatamatisha kipindi kwa leo, msikilizaji na mtazamaji, na nazidi kushukuru sana wewe ambaye unachukua fursa kuweza kuitizama kipindi hichi cha Arocho's Corner. Nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao ambao unakupatia odds za juu zaidi, mtandao ambao unakupatia nafasi ya kuwa milionea. Kando na pesa ambayo unaweza kujishindia kwa kuweza kuwekeza ndani ya OdiBets, OdiBets unakupatia promotion babu kubwa. Omoka na EPL ni promotion kwako wewe ambao unawekeza kwa shilingi 99 na zaidi ndani ya mechi yoyote ndani ya English Premier League, na unaweza kujishindia zawadi kibao, iwe ni simu, iwe ni nduthi, na wawili wanajishindia kila moja shilingi milioni 1. Na hatimaye the grand prize ya Noah, Toyota Noah ambayo inagharimu shilingi milioni 3. Toyota Noah hii inakuja kwako kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.